Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kipute hiki kitaweza kupigwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Lakini kuna taarifa ambazo tumezipata, ambapo taarifa hizi si nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni kuhusiana na orodha ya wachezaji tegemeo ambao watakwenda kuukosa mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kabla ya kwenda mbali kukujuza zaidi orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosa mchezo huu siku ya leo, ngoja tukujuze Simba yupo katika nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku mahasimu wao Dodoma Jiji kwa upande wao wako nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tukienda kuanzia, Simba wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 10, wamedraw michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 19 na yeye kuruhusu magoli 6, kwa maana kwamba Simba goal difference yake ni magoli 13. Simba ana alama 34 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 6 na kupoteza michezo 6. Dodoma Jiji katika michezo hiyo ameshinda mabao 11 na yeye kuruhusu mabao 19, kwa maana kwamba ana negative 8. Na kwa upande mwingine Dodoma Jiji ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na tunakujuza tu, mara ya mwisho Simba kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji ulikuwa ni mchezo wa raundi ya kwanza katika duru hii ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kumbuke goli hilo alishinda Meddie Kagere akipokea assist safi kutoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Na hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wameweza kuthibitika kukosa mchezo huu, ambapo hizi orodha ni wachezaji ambao wengine wamepata majeraha, wengine wana matatizo ya kifamilia, na hii ndio idadi kamili ya wachezaji majeruhi ambao watakwenda kukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ni majeruhi ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh anauguza goti lake ambaye aliweza kufanyiwa operation katika siku za nyuma. Kwa hiyo Hassan Dilunga siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Ukiachana Hassan Dilunga, mchezaji mwingine ni Chris Kope Mutshimba Mugalu. Mugalu ni miongoni mwa wachezaji bora sana kuwahi kutokea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, lakini striker huyu tunaona aliweza kuvunjika vidole, bado hayuko fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani, na kwa upande mwingine bado vidole vyake havijapona vizuri. Kwa hiyo siku ya leo atakwenda kukosa mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Chiradi Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu Mkude. Tunaona ni mchezaji ambaye ni muhimu sana katika eneo la kiungo la Simba, lakini yeye bado hajafiti 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni Tadeo Lwanga ambaye mpaka sasa tunavyoongea ameanza kuikapa mdogo mdogo ili kuweza kuingia katika system ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Siku ya leo atakwenda kukosekana. Mchezaji mwingine ambaye ana matatizo ya kifamilia ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa leo ni Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia ambayo ameweza kuyapata, basi siku ya leo atakwenda kukosa mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezaji mwingine ambaye kocha mkuu Pablo Franco Martin ameamua kumpumzisha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe. Siku ya leo Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United, aliweza kugongana kichwa na mchezaji wa Biashara. Kwa hiyo kutokana na injury ambayo aliweza kuipata siku ya leo inakwenda kumweka nje katika mchezo mkubwa wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo kocha mkuu ameamua kumpumzisha ili aje kumtumia katika mchezo wa Simba dhidi ya Berkane. Bwana, hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kukosa mchezo huu siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Bwana, kwa orodha hiyo tuambie kwa upande wako unaitokea Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.